Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ni Alhamisi katika juma la saba la Pasaka, naye Kristu anaendelea kuombea umoja wa wafuasi wake na kanisa lake. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 30. Tena tunaruka hadi sura ya 23 aya ya 6 hadi ya 11. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26. Ndugu wapendwa, Kristu anaombea umoja wake na wafuasi wake pamoja na Mungu Baba, na pia umoja wa wafuasi wake wao kwa wao. Umoja huu wa waumini unakuwa ishara ya kuwa Kristu kweli alitumwa na Mungu Baba hapa duniani. Kristu anahitaji kuwa wote wanaomwamini, yaani wafuasi wake, na wote watakaokuja kumwamini hapo baadaye kupitia utume wake, wawe naye baadaye na kushiriki katika utukufu wake. Tukiwa katika umoja na Kristu, tunapata upendo ule mmoja ambao Mungu Baba alimpa Kristu. Upendo huo huo mmoja anaopewa Kristu ndio sisi pia tunapewa kama wafuasi wake. Umoja katika Kristu unatuinua na kutupandisha hadhi na kutufanya wana wa Mungu katika usawa mmoja na Kristu. Mungu anatupenda sisi kwa upendo ule mmoja aliyomwonyesha Kristu. Kumbe katika maisha yetu leo tunaendelea kukaa katika umoja na Kristu tunaposali, tunapokaa ndani yake na kumkaribisha kukaa ndani yetu kupitia Ekaristi Takatifu, na pia kupitia kwa mahusiano mema na wengine yanayoonyesha uso wa Mungu kwa watu wengine. Kumbe tumuombe Mungu atujalie neema ya kudumu katika upendo na umoja naye na kushirikiana pia sisi kwa sisi. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.